Ni alarm ya kiroho. Vita ni alarm inayokutambulisha upo kwenye msimu gani. Wakati mwingine sio kila vita inayoibuka maishani mwako imebeba maharibiko. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho, msimu wowote unaouendea, huo msimu umebeba falme zinazotawala huo msimu, umebeba nguvu ya giza inayosimamia huo msimu, lakini pia imebeba mapepo mabaya ambao wako ndani ya huo msimu, na wanajua ukiingia katika huo msimu, nuru iking'aa, tayari giza halitamiliki hapo. Ukiingia kama chumvi, wameleta uchungu katika huo msimu. Ukiingia wewe, ladha inaanza kukaa katika huo msimu. Wanajua kabisa hakuna uzuri katika huo msimu, lakini ukiingia wewe uzuri unaanza kutokea. Hasa ni vizuri wakati mwingine kama mtoto wa Mungu, ukiona kuna upinzani rohoni, ni lazima iwe ni kama alarm kwako kwamba kuna msimu nimeuingia, na hiyo ndio itakayokupa hekima kutafuta ni nini nifanye katika msimu mpya. Ni kwa sababu gani? Kila msimu mpya unapoachiliwa au unapokuwa introduced, kinachotokea kuna namna ya kuendea huo msimu, kuna namna ya kutenda vitu fulani ndani ya huo msimu, na hicho ndio kitakachokufanya ukae katika eneo la maandalizi, kuna kufanya ukae katika eneo la siri na Mungu, ukijipika na kuomba Mungu akuandae kwa ajili ya huo msimu. Nje ya hapo, vita zina uwezo wa kukuangamiza usiingie katika huo msimu. Kipindi wokovu unakuja kuachiliwa kwa kupitia Yesu Kristo, roho zote ambazo zinapinga wokovu zilishajua ya kwamba kuna mtu anakuja kuwa ni kama msimu mpya duniani, na hicho ndio kilichopelekea Herode ainuke kuanza kupigana na yule mtu anaingia kwenye msimu ambao anabidi atangaze wokovu kwenye msimu. Sijui tunaelewa?
Amina.
Na nikupe siri, mara nyingi nabii anaweza asijue msimu unaokuja ukoje, ila wachawi na wasoma nyota ndo mabingwa kujua msimu kabla msimu haujatokea. Na kama ukiangalia walioanza kujua juu ya msimu ambao umebebwa kwa kupitia Yesu Kristo ni wasoma nyota. Na kwa kupitia wale wasoma nyota ndio waliotengeneza vita ambayo ilitafuta kwa namna yote kumwangamiza Yesu ambaye anaingia kwenye msimu ili aachilie wokovu, auliwe na auawe na angamizwe na aharibiwe, apotezwe kabla hajaingia kwenye msimu. Fikiria, nikuulize swali moja. Huu ni mtoto mdogo wa siku moja, kwa nini atafute ili auawe? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho, pepo wabaya, falme, nguvu za giza zinajua mtu ni nani kabla ajawa. Vinajua mtu amebeba nini kabla ajawa huyo mtu. Wakati mwingine adui anajua kwamba wiki ijayo wewe ni milionea, wiki ijayo familia yako inabadilika, wiki ijayo uchumi wako unainuliwa, na akijua tu anaanza kukupiga vita kabla haujafikia kwenye huo msimu. Fikiria ni kitu gani kilichosababisha mtoto Yesu wa siku 8, sijui nacho kitu, kwa kupitia yeye, kwa sababu yake yeye, adui akaamua kuua watu wa miaka kuanzia miaka 2 kurudi nyuma. Imagine, manake Yesu Kristo anazaliwa, anaposherehekea happy birthday, ni mtoto yeye tu peke yake ambaye alikuwa anacelebrate happy birthday. Kwa vita wakati mwingine ni alarm inakujulisha kuna msimu unauendea, na ukianza kuona kuna vita usipanic, usilie, ni daraja jingine unaliingilia. Tulia, ingia katika eneo la siri, kaa kwenye nyumba ya maombi, chumba cha maombi, omba Mungu akupe hekima namna ya kutembea, omba Mungu akupe nguvu namna ya kuingia katika msimu mpya. Halo?
Amina.
Sisi tunaelewana?
Amina.